Michael Mwangi rubani ambaye anatueleza story yake jinsi ameibuka, ametokea mitaani, mitaa hapa hivi street hapa za Nairobi, na mpaka sasa hivi ako karibu kuhitimu kama full rubani.
Yeah.
Now Mike, ukazungumzia maisha kaingia, mkaingia pale tao sasa.
Yes.
Kwa hivyo ina maana kwa sasa mambo ya shule umeachana nayo.
Nimeachana nayo kabisa.
Mwaka ngapi huo?
Hii ni 2002.
Like, tueleze.
Ulikuwa umechia ukiwa darasa la ngapi hiyo time?
Nilikuwa pre-unit by then.
Aha.
Do you remember how the first day ilikuwa kwenye street?
Ilikuwa noma kwanza juu unajua umetoka tu hizi sides za home, umeenda kwa streets na nguo za home.
Mm.
Sasa hata ukianza kuombaomba chakula hakuna mtu anakuamini. Juu anaona wewe ni msafi nini nini.
Mm.
Mm.
Sasa within 2-3 days nimeshapatana na wasee wa base hivi, nikakuwa part of the base.
Mm.
Yote umeenda street, umeenda na mamako pia na ndugu zako.
Ndio.
Aha.
Sasa unajua ukishafika pale inafika time unajua sasa watu wanaanza kuseparate juu survival ni noma pale hivyo.
Mm.
Mhm.
Watu wanaanza kuseparate. Sasa ikafika pale nimeseparate na madhe kidogo ndio niende pia nikuwe kwa clique. Juu kama kwa streets kama huko hauna clique huwezi survive, ni noma sana.
Click kwa
Clique ni kama kagangi,
Rende.
squad hivi.
kaki squad hivi.
Mm.
Ukiwa solo, ukiwa island pale hivyo utakuwa bullied, utagongwa na wase wengine wa bigi, but ukiwa kwa in a particular clique, si tunaita tukiwa kwa street si tulikuwa tunaita base.
Island. Mm. Mhm.
So ukiwa we ni wa ile base ya pale hivyo, sasa si tulikuwa tunaishi Marikiti.
Okay. Mm. Mm.
Huko nyuma nyuma Marikiti kuna hii building sijui ni KTD something, huko nyuma kuna uzangwa waru. Huko ndio si tulikuwa tumetengeneza base yetu na ma carton na mapepa tumetengeneza hapo hivyo nyumba yetu base. Tulikuwanga around watu around 15 na kwa hao 15 mi ndio nilikuwa the youngest, juu mi ndio nilikuwanga around 8, 8 and a half hapo, 8 and a half.
Mm. Ukiwa mdogo wao walikutreat vipi wao?
Sasa uzuri nikiwa mdogo wao mi nilikuwanga na akili kabisa.
Mm.
Sasa zile vitu zenye si tulikuwa tunafanya ndio tu survive, sisi ndio tulikuwa pioneers wa ile story yenye mtu anaweka mafi kwa juala, unaenda pale Kencom, ni tupatie simu yako na wallet ama tukumwagie hii maneno kwa uso.
Mm. Mm.
Sasa si ndio tulikuwa pioneers wa hiyo story. Hizo sides, hizo miaka hizo ma 2002, 2003, si ndio tulikuwa pioneer wa hiyo story.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tukishachukua hizi masimu na mawallet, au wase wengine wenye ni wakubwa wako na 15 kuendelea na mi ni mdogo niko na 9 hapo, mi ndio nilikuwa na akili, nilikuwa najua hesabu vizuri.
Ah. Mm.
Sasa tukishazichukua, mi ndio ninakaa nazo, tunaenda tunaziuza, alafu pia oh, tunaenda tunaziuza, tunaigawanisha, mi ndio nagawanisha, kila mtu anapata share yake.
Eh.
Alafu pia the main reason why mi nilikuwa napatiwa hizo enzi ni juu mi nilikuwa mdogo na kulikuwanga na issue ya kanjo.
Mm. Ulikuwa kama tiny tiny pia.
Sa kanjo akikuja wakishika hawa wase wengine wa streets hawa wakubwa, mi watanishika juu mi ni mdogo.
Mm.
Hizo enzi tulikuwa tunashikwa tunapelekwa na hapo St Peters, iko hapo town. Hizo ni I think ni headquarter ya Kanjo, City Council, by Kanjo I mean City Council.
Mhm.
Mm.
Sasa walikuwa wanashika hao wakubwa, mi wanaona mi ni mdogo napigwa ngoto ama kofi naambiwa we toka hapa enda. Sana saa hizo mi nikiambiwa niende, mi ndio nimezieka huku kwa gwanda. Hizo nguo za streets
Mm.
Mm.
tunaziitanga gwanda. Ni nguo ya kazi.
Mhm.
Sasa mi ndio nimezieka huko hivyo, naenda wase wakiachiliwa the following day za zile wamepatiwa hizi mapunishment za kufagia huko hivyo ndani ya St Peters vitu kaa hizo.
Mm.
Mm.
Mimi tunakuja the following day, tunaenda River Road, tunaziuza na throwaway prices, alafu tunakaa chini, tunaenda sasa base, tunakaa chini, tunazigawanisha kila mtu among the 14 15 of us, kila mtu anapata share yake.
Sasa hiyo time kuna click kama kuna rende yako. Ah, ndugu zako, madhako nao wako pande gani hiyo time?
Sasa kenye mi nilikuwa nafanya juu unacheki kuishi kwa streets kuna hii story ya bullying, kuna story za rape na hizo vitu zote.
Mm.
Mm.
Sasa mi madhe na pia nilikuwanga na two young siblings who are girls. Sasa kenye mi nilikuwa nafanya nilikuwanga ile do yenye mi nimemake, nilikuwa naenda nalipa kanjo, nikilipa kanjo anahakikisha amewachunga. Sasa wakiwa wamelala hapo hivyo kando ya veranda, sijui kama umeona hiyo ile nini yangu ya BBC.
Mm.
Ile story, yeah, the interview ya BBC, we went with them to the actual place wakaona.
The interview ambayo ulifanya, yeah, I saw it. Mm.
Yeah.
Ilikuwa ni pale tu kwa mtu ambaye hajaona Marikiti pale.
Marikiti.
Pale kwa mm.
Marikiti tulienda na watu wa BBC wakaona, we did an interview ya I think almost 10 minutes, no, 5 10 minutes. Yeah.
Nakuulizaje, kwa muda mwingi ukiwa kwenye street kunakuwa na mambo mengi mabaya mabaya yanakufanyikia.
Yes. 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 Ndio. Ndio.
Ulishawahi Kutana na kitu inaitwa Mob Justice. Walishawahi kupiga?
Oh yes. Yes, mara mingi sana.
Uh-huh.
And kama ningefungua mwili ungeona.
Fungua, tuko live kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Ziko ndio hizi zote huku. Hii kama hii ilikuwa panga, ilikuwa inakuja kwa shingo, eh.
Uh-huh. Panga.
Ikanikata. Sasa unajua huwezi enda hosi uende ukaekwe stitches ama vitu kaa hizo, unabaki nayo. Zingine ziko huku kwa mwili na huku kwa mguu. Ukidandia lori, unaanguka, unapata hizo ma injuries and stuff like that.
Sasa tuongee kama hiyo mob justice uko umefanya nini haswa?
Saa kama hii, hiyo time ikuwa mob justice as per se, ilikuwanga ile design ya wase wa base ingine walikuja kuiba zile vitu zenye si tulikuwanga nazo kwa base yetu. Sasa unacheki hiyo inaanza kukuwa ni vita, ni hii base versus ile base. Sasa si tulikuwa wase wa wase wa Marikiti versus wase wa Muthurwa.
Kwa hivyo mko mnapigana nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Lakini saa wase wa Muthurwa wengi si kaa wase wa streets kabisa. Ni wale wase wako na kichwa tu. Saa hiyo siku tulikuwa tumetoka kuiba masimu na pia hao hawako wamepata kakitu. Sasa pia hao wanakuja na wanataka kutuibia ile yenye si tuko nayo.
Wanataka kuibia. Nataka kabla tutoke kabisa kwenye mambo ya street, sasa tuingie katika mambo ya nini, jinsi ulivyobadilika kabisa.
Yes.
Nilikuwa nazungumzia kuhusiana na wewe kusema kwamba kukula kwenye garbage, vyakula vile vimetupwa kutoka airport vilikuwa ilikuinspire sana kukuwa rubani.
Yes. Yes. Kabisa. Hiyo chakula nakwambia mwende ilikuwa tamu.
Ala?
Ilikuwa tamu. Ile imetoka, I think ni hizi za KQ, ilikuwa inaletwa inakuja na NAS.
Za nasi zile.
Thank you. Yes. Sasa ilikuwa inakuja na NAS. Ikikuja na hiyo kitipa kia NAS, inakuja inazidrop huko Dandora dump site. Zikidropiwa hapo hivyo na sisi tulikuja kaa tumedandia ingine yenye imetoka kubeba matipa, imetoka kubeba vitu town. Sisi tunaenda kupatana nayo, tulikuwa hadi tunajua matime.
Aya.
Matime ilikuwanga 6:30.
Majioni ama asubuhi?
Ni hii asubuhi. Sasa ni uamke ki 6 uongoje ile gari ya takataka yenye inaenda Dandora D.
Nashuka nayo.
Unashuka nayo vibaya sana, unaongoja hiyo gari unashuka nayo. Ikifika hivi 6:30 na wewe uko hapo na kitu inaitwa hook fulani hapo tulikuwa tunaita ndoano. Sasa ikishamwaga hivi unaenda wewe na hook yako unatafuta, unapata butter, unapata jam na hizo kimkate hata kama imeumwa ama iko na kitu hapo unaichukua unakaa chini kwanza unaienjoy. Mi hiyo ndio ilikuwa inafanya tu nataka kuenda kufanya flying. Saa zingine nikiwa na wasee wangu kwa base tao, kuna hii Eastleigh Air Base. Ndege zao zikifanya hizi sasa kenye nilikam ku learn saa hizi kenye juu nafanya flying, wakifanya hizo ma routine flights zao nini nini, inapitianga town. Inapitia town. Sasa ukiwa pale base na glue yako, unacheki imepita hivyo unaambia mabeste kwa base, mi by the way, ninataka kukua pale ndani ya hiyo ndege siku moja.
Wanaona zimeshika, zimeshika.
Wananiambia, Mike, kweli yako iko na nini yenye yangu haina? Zimekushika mbaya, zimekushika. Zimekushika manze.
Ngoja nikuulize. Okay, hii sasa nazungumza kama mimi mwanadamu. Hamgonjeki? Ulikuwa ugonjeki mkila hiyo vyakula leftovers hizo takataka?
Manze hatukuwa tunagonjeka. I think Mungu hulinda watu wake kabisa. Sisi tulikuwa tumeshaizoea kabisa kabisa. Tulikuwa tumeizoea kabisa. Alafu now the main reason why unapatanga watu wengi kwa streets wanatumia hizi madrugs sana sana ni glue na msi. Msi sasa ni I think ni jet fuel yenye imewekwa vitu huko hivyo. Ile inawekwa kwa ragi hivi watu wanavuta. Sasa enye sisi enzi zetu yenye ilikuwa sana ni glue. So the main reason enye mi nilikuwa natumia glue ni juu manzee unaweza enda siku 2 kama hujakula food poa. Na ukitumia glue inafanya at least unasikia ni kama umeshiba. Unasikia uko tu sawa. Alafu saa zingine mkienda kuiba, ushikwe na wasee hivi uanze kugongwa gongwa mabari nini nini.
Hausikii chochote?
Ni kuna vile usikii chochote, ni kama hivi ime numb nerves zako. Wewe uko tu sawa, wanakugonga wanamaliza wanaenda. So the main reason ulikuwanga tunatumia ni to curb with that life ya street.
Ya straight. Tuongee sasa, wamekuchukua, wamekupeleka Joy Divine.
Joy Divine. Alafu saa Joy Divine ikanipeleka shule Moi Forces Academy.
Akili yako wewe kwa miaka takriban mitatu hivi, mitatu, mabangi ndo zako,
Yeah, tatu. Yeah.
Glow.
glue ndo zako, na unasema hukupata an opportunity to be rehabilitated.
Glue. Yes.
Uliwezaje ku, you know, how are you able to blend in na watu wa kawaida sasa?
It was tough. Kwanza the first thing that ilini hit kabisa ni hizo withdrawals. Unaingia hivi manze, kazi yangu ilikuwa tu kulala shule. Kwa tu unaamka, unakunywa uji Unaenda shule, unaenda kulala. Mtu akijaribu kuchokoza hivi hapo, unamrudishia, unampatia zile matusi zako za base.
Mm. Ah, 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 ah.
Ah, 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 ah. Sasa ikafika pahali
Ah, aha.
Mm.
mpaka now my class teacher akaanza akaniitanga once chokora. Sasa vile aliniita once chokora, hao wase wengine wa class wakaanza kuniita pia, wakaanza kuniita chokora.
Uh. Uh-huh.
Wakaanza kuniita chokora. Eh, manze hiyo iliniingia kwa akili kabisa.
Mm.
Iliniingia kwa akili kabisa.
Mhm.
Sasa by then is when now I met now my adoptive mom, when she had come to visit now the children's home with her church. Now when she came, akajua ni nini ilikuwa ina happen na mimi. Juu saa hizo hadi mimi nilikuwa na plan kuona vile naweza hepa hiyo children's home nirudi base.
Kwa sababu tu ya kuitwa chokora.
Manze unakaa kila siku unaitwa chokora penye a place where is supposed to
Aha.
Mm.
be a safe haven for you.
Aha.
Unaitwa huko hivyo chokora kila siku kila siku.
Ah, hapo ni class sasa unaitwa hivyo.
Eh, class.
Kumbuka mara mwisho uko umeacha ukiwa pre-unit. Sasa ile ulienda ukaingia class gani?
Nilienda nikaingizwa class 3 first term.
Aha.
Sasa hizo hata sikuwa najua kushika biro vizuri, nimesahau hizo vitu, sijui kusoma nini nini. Na nikirudi shule mi naenda tu kulala. Sasa vile huyu madam alikuja akaniongelesha, now she's now my mom, adoptive mom.
Mm. Yes.
Akaniongelesha yeye and together with Frederick Mwaura. He's a project manager wa Joy Divine.
Frederick Moran. Oh. Mhm.
Akaanza kuniongelesha, nikaamua tu kuchange kabisa. Ile yenye unasema, manze, unajua anakuambia we pilot, unaonanga pilot akifanya hizi na vitu na hizi na hizi, hapana. Nikaamua tu kuchange kabisa. Sasa
Because you had told them tayari desire yako ya kuwa katika rubani.
yeah, they knew. They knew. I would even draw them in my books.
Mm.
They knew.
Mm.
Aha.
Sasa vile waliniongelesha nikaamua kuchange. Tukafanya an exam in class 3, sasa second term ikiisha, tukafanya an exam. Nikatoka literally from number 54 out of 55 in class, nikakuja number 5. Ah, wase wakasema huyu msee ameibia. Kwanza vile anakaanga huko nyuma, ah, huyu msee
Mm.
Backbencher.
ameibia, ameibia.
Mhm.
Tukafunga shule, tukafungua shule sasa that term.
Mm.
Tukafanya exam nikakuja number 1. Hata wakaniuliza kama niliibia, saa this time niliibia nani, nikakuja number 1.
Alalalalalalalala. Mm.
Hakuna mtu nimeibia, hii ni kichwa yangu.
Mm.
Tukaendelea hivyo hivyo, tukaendelea hivyo hivyo.
Mhm.
By the time I was now in class 7, I was made the head boy of over 2,100 kids, of whom they used to call me a chokora.
Yes. Wow. Skuli gani tunazungumzia?
Moi Forces Academy.
Moi Forces Academy.
Yes, I cleared it now in 2011,
Mhm.
Class 8 hiyo.
class 8.
Mhm.
Nikapita, nikaitwa Parklands Boys.
Piga grade gani?
Ilikuwanga 300 and something, ilikuwa 350 something out of 500.
Aha. Out of 500 yote. Aha.
Ndio huyo mimi nikaingia, nikaitwa Parklands, nikaingia Parklands School, nikamaliza now in 2000 and
Mhm. Mike, unasema sasa hivi umebakia miezi kadhaa kabla uhitimu sasa fully kwa rubani.
yes, yes, full, yes.
When should we expect kukuona wewe ukiwa unahitimu?
Probably in the next 5 months.
Nini umebakisha?
Nimebakisha CPL, kumaliza CPL. Hiyo ni commercial pilot's license.
Hiyo ni nini? Uh-huh.
Yes, so now
Baada ya hapo hivyo sasa unakuwa unaweza rukisha chochote.
anything. Tunaanza sasa, before urukishe ndege yoyote lazima ufanye kwanza rating.
Mhm.
For me, my dream plane, it's an Airbus A380. It's an plane that carries over 400 passengers. It has two floors and plus one floor ya kuweka cargo.
Uh-huh. Okay.
That is my dream plane.
That is it. Mm.
Yes.
So far ile ambayo ulikuwa unatuambia ulipeleka South Africa ilikuwa ni aina gani ile?
Oh, hiyo tulikuwa tumeenda na beshte yangu na tulikuwa tumeenda na yeye na hii Boeing 737.
Okay.
Yes.
Clemo, nanionyesha picha baadaye.
Oh, Boeing 737 ni
Ya hizo vitu anazungumza.
No.
Mm. Ah.
Ni kubwa hiyo Boeing. Sio kitu ya sio hiyo Boeing. Basi ndogo.
Ulikuwa unajaribu kutuelimisha hapa kabla tuende hewani kwamba kuna tofauti ya mapilots wale wa airplane na wa hizi helicopter.
Ndio.
Ehe.
Ndio. Kama unfortunately recently tumepoteza the legend Kobe
Eh,
Yeah.
Bryant. So him, he was in a helicopter inaitwa Sikorsky helicopter.
mhm. Mhm.
It's one of the best helicopters in the world.
Okay.
Unfortunately, we've seen what happened and he passed on, yeah.
Yes. Very unfortunately. Mm.
So kuna difference ya aeroplanes na helicopters.
Mhm.
Hizo zinakuja na two different licenses.
Wewe sasa wewe ni wa?
Mimi ni wa aeroplanes.
Okay.
Yes.
Ina maana kuwa helicopter wewe huwezi endesha.
Siwezi endesha helicopter. Helicopter ni a bit ni ngumu na pia ni expensive, mafundisho yake ni expensive as compared to an aeroplane.
Okay.
Yes.
Lakini ndoto yako sasa wewe ni kuendesha aeroplane.
Mi nataka aeroplane.
Umesema Airbus nini vile?
Airbus A380.
Wewe.